Uliye ndani yangu ni mkuu kuliko wa duniani. Umeniandalia meza mbele watesi wangu. Umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. Wewe nafsi yangu, umewaangamiza wenye kiburi, umewaponda ponda wenye dhihaka Bwana. Agewa wewe Bwana, dhihaka mimi sina, wewe nitangamiza, umeniandalia meza mbele ya watesi wangu, wewe na kusaza. Yesu, ninakuinua Bwana, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya kibali hichi Baba ulichoachilia katikati yetu Mfalme. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Bwana, unastahili sifa. Oh Jesus, unastahili sifa, e Mfalme wa Israeli. Oh Jesus, unastahili sifa Bwana, uliachilia hii neema na kibali tuweze kusema na wewe Mungu wa Israeli. Rabo baba baba satarako saka. Yes. Oh Jesus. Kuna jambo nataka kutenda jioni ya leo. Kuna watu nataka kuwatenganisha na kuwafungua jioni ya leo. Kuna mahali unataka kupeleka watu wako Bwana. Oh Jesus. Kama ulivyotoa lile taifa la Israeli katika nchi ya utumwa, ninaamini na jioni ya leo kuna watu nataka kuwafungua na kuwatoa kwenye mateso na vifungo vigumu walivyoingizwa katika ulimwengu wa roho ya giza. Haijalishi wameingizwa na nani, kwa kuwa wewe ndiye Mungu wa miungu. Haijalishi ni miungu gani iliyosimama, lakini wewe ndiye Bwana. Wewe ndiye mfalme, wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ndiyo jemedari wetu, wewe ndiye Mungu, utabaki kuwa Mungu. Asante kwa ajili ya saa hii Bwana, asante. Ninakukaribisha Holy Spirit, ninakukaribisha Roho Mtakatifu mahali popote watu wako wanaposikiliza, mahali popote walipo Bwana, haijalishi ni mahali gani, neema yako ikawafunike na nguvu yako Bwana Yesu. Uwepo wako ukatawale, nguvu zako zikatawale, mamlaka ya giza inayotawala kwa siri juu yao ikapate kukaa kimya, falme zinazoshindana nao zikapate kukaa kimya, kwa kuwa Bwana wewe ndiye mtawala unayetawala mbinguni na duniani hata chini ya nchi. Bwana ni wewe utakayetawala mahali hapa. Bwana, ninaachilia neema yako ikazidi kunitumia na kunifunika Bwana. Oh, sio mimi nitakayesema na watu wako, bali ni wewe Roho Bwana utakayenitumia kama chombo. Ninakuinua, ninakutukuza Bwana. Karibu pamoja nasi majira haya kwa ajili ya utukufu wako Bwana, maana vyote ni vya kwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninakukaribisha majira haya katika jina lako Yesu mtakatifu, ukapate kutufundisha na kutusaidia kupigana vita hii katika jina la Yesu. Amen. Mbele ya watesi wangu umeniandalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali alichotupa siku ya leo, kibali cha kipekee kabisa cha kuomba na watu wake ambao Mungu amekusudia. Usizanie umeingia bure hapa, ni kuna sababu ya Mungu kukuleta ili uweze kuvuka, ili uweze kutoka mahali ambapo umebanwa na adui kwa muda mrefu. Yamkini ulikuwa unajua au hujui, lakini leo Mungu anataka kukusaidia kukutoa mahali ambapo panakutesa. Unaweza kukuta unazunguka na mateso yao muda mrefu, lakini kumbe sababu haulikuwa uifahamu.
Lakini Mungu anapoachilia kitu alafu kikagusa moyo wako, mimi huwaga naheshimu sana. Naheshimu sana ninapokutana na kitu chochote ambacho kina utukufu wa Mungu alafu kikigusa maisha yangu, ninafurahi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mama lao. Haleluya. Basi wapendwa katika Yesu, ninashukuru kwamba kila kitu kimeenda sawa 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 na tulivyopanga. Sikusikia kubadilishiwa ili somo la leo kama tulivyopanga na vile ndio Mungu amepanga tufanye. Leo tunasema tutashughulika na mapepo mahaba, au wengine wanaita majini mahaba, au kwa Kiingereza inaitwa spiritual or wife, husband or wife, spiritual wife or spiritual husband. Ni vitu ambavyo vinatesa sana maisha ya watu, lakini tukienda katika ulimwengu wa roho tunaweza kuvishinda, japokuwa ni vitu ambavyo ni vigumu sana, lakini vinashindikana, kwa sababu siku zote kitu chochote chenye agano huwaga ni kigumu. Na wale kitu cha kwanza wanachokifanya ni agano, kwa sababu ni maandiko ambayo yanathibitisha kwamba kile kitendo ni agano ambacho adui anakiunganisha na maisha ya mtu. Na hayo yana majina mengi, wengine yanaitwa marine spirit, yote ni majini bahari ambayo ni yanatesa sana maisha ya watu. Lakini tukianza na maandiko moja kwa moja, nisikilize kwa makini na ujiconnect ili uweze kufanikiwa. Wherever hauwezi kuomba kulingana na mazingira uliopo, lakini ujitahidi uje kurudia ili iweze kukusaidia. Hivi vitu unauendelee milele, usiache leo, kwa sababu vinauaga vinatulia. Fikiria ni agano, alafu nitakuelewesha, utaelewa kwamba kuna watu ambao hivi vitu viliwaingia tangia wakiwa wadogo, na kuna watu ambao wamevipata baada ya kuanza mahusiano, yani ndio wakakumbana na hizo roho. Kwa hiyo lazima ukae ukijua. Alexa, Adriana, no shouting, okay? Okay. Kwa hiyo tutakapoingia kuomba haya maombi, omba kwa kumaanisha. Hata kama hujui kuomba, fuatilia tunavyoomba, vitakusaidia sana. Mapepo mahaba ndiyo yanayoharibu maisha ya watu. Watu wengi hawajui, yanaharibu sio maisha tu ya kimahusiano, hata maisha ya kiuchumi, hata maisha yako ya namna yoyote. Ni maroho maharibifu kuliko maroho yote unayoyajua wewe maharibifu. Unaweza ukaweza kucontrol mizimu, lakini sio haya madude. Yanakuja kwa kubadilika. Naogopa kitu kinachokuja kwa sura ya mtu ambaye maybe unamjua au unampenda au unamtamani. Yanafata hisia zako, ndio yanafata hivyo. Ukipenda mtu wa hivi, yatakuja kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa. Karibu sana Doris. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima ukae ukijua kwamba ni vitu vya kupigana navyo, sio vya kuviachia. Haleluya. Nataka kusoma mstari mmoja kutoka kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12. Biblia iko wazi kabisa kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya mapepo mabaya, yakiwepo majini, yakiwepo sijui mashetani, si yakiwepo manini, majeshi, sio jeshi, majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio tunachoenda kushindana nacho leo. Unaweza ukawa unaota hauingiliwi, lakini unaota unatembeaga tu na mtu, au kuna sura ya mwanaume inakujiaga mara kwa mara. Anakuja, yani unashangaa hiyo sura unaijua. Wengine wanaifuataga na sura ya wazungu. Yaani mara anaweza akaota ndoto zingine, lakini ipo siku tu atamuota mwanaume fulani. Atamuota tu, atatokea tu kwenye ndoto pap, afu atapotea. Kuna siku nyingine mwingine, hapa naongelea sana wanawake, kwa sababu wanawake wote hata wanaume wamevamiwa sana na hizi roho. Lakini napenda kuongelea wanawake kwa sababu ndio inawatesa zaidi. Lakini wanaume wanateswa na wanasumbua sana wanawake zao. Na wanawake wengi wamepata haya mapepo mabaya baada ya kuanza mahusiano ambayo unajikuta una date na mwanaume ambaye ana pepo mahaba wa kike. Lile pepo la mahaba la kike lazima litakupachika wewe kwa pepo la mahaba wa kiume, ili umwachane, umwachie mwanaume wake. Usizanie pale ambapo mwanaume yule anaachana na wewe na wewe unasema oh, bwana achana naye na mimi naenda kutafuta mwanaume mwingine. Ni lenyewe linafanya kazi ili wewe uachane na yule mtu liweze kuendelea kummiliki mwanaume wake. Sasa majini mahaba, spiritual husband or wife. Haya majini ni sehemu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haya majini tunatakiwa kuwapiga na kuharibu kabisa connection zao na sisi katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, haya madude yana madhara mabaya sana, na ukisha wakubalia katika ndoto, ukakutana nao, ukaunganika nao kwa tendo lile la sex, yani ni kitu ambacho kitaendelea kukutesa na yatakuganda maisha yako yote. Kuna watu ambao wana ushuhuda, anakwambia akiingiliwa na yule mwanaume kwenye usingizi anaenjoy kuliko akiwa na mume wake wa ndoa. Ndio ulisikilize kwa makini na ulifanyie kazi kama ni la kwako. Anakuwa anaenjoy kuliko anavyokuwa na mume wake wa ndoa. Nitakuelekeza ni vitu gani vinasababisha unakuwa hivyo na vitu gani ambavyo hiyo madude yanatokana na nini. Ngoja nisome kwanza First James. Ngoja kwanza, kuna mtu kwanza nimtumie message hapa aweze kuja. Okay, First James 4 ile inayosema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ya nani Petro, ni Petro ni nani? Ni Yohana wa kwanza, ni Yohana wa ni Yakobo. Ni Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ngoja kuna mtu nimtumie message hapa dakika moja. Basi anasema mpigeni shetani naye atawakimbia. Biblia inataka tumpinge shetani. Tumpinge shetani na maajenti wake, atatukimbia. Majini mahaba ukiyapinga kwa jina la Yesu, ukikata connection, ukivunja ndoa ile kwa damu ya Yesu, wanakuachia. Lakini unachotakiwa usiwe mvivu kwenye kuomba hili. Usisubiri mpaka wakuvamie wakuingilie, kwa sababu wakibahatika kukuingilia, wanachokiingiza ndani yako ni kibaya mno. Majini mahaba yamewafanyia watu wapate mafibroid. Linapokuingilia, linapomwaga vitu vyake, linaacha magonjwa, linaacha shida, linaacha upoteze nini ni test. Unakutana na mume wako tena na kuona sio yule. Majini mahaba yamefanya wanaume waishiwe nguvu. Yaani kukutana na mke wake anakuwa yani hana nguvu zile za kiume, lakini akilala mwenyewe au akiota ndoto anafanya tu vizuri. Tena anaweza yalivyo mabaya akamletea mwanamke, pia sura ya mwanamke, akaanza kusema huyu mwanamke ni mama. Siku anakutana na yule na sura inafanana na yule mwanamke, anasema huyu ndio wa kwangu. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu. Mungu anataka tung'oe na kuharibu nguvu zote za giza kwenye maisha yetu. Yaani sisi ndio wenye wajibu wa kufanya kazi hiyo ya kuharibu kazi za giza. Hakuna mtu mwingine wa kutufanyia. Usikae uombe unasema Mungu atanisaidia. Mungu atakusaidia pale unapotamka. Unapotamka kuzing'oa, nguvu inayofanya kazi ya kuzing'oa zile nguvu za giza ni nguvu ya Mungu.
Unanielewa? Ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupa msaada pale ambapo wewe unahangaika na kutaka huo msaada. Kwa hiyo usije ukazania Mungu anataka wewe ukae ustarehe alafu yeye ndo ashughulike na adui. Anataka kwanza ufahamu kwamba una adui. Kwanza ujue kwamba sasa kuna wewe unaona kabisa jitu linakuingilia usingizini. Tena mwingine unajikuta umelala na mume wako kabisa pembeni, lakini mtu anakuingilia na ukiangalia yule mume wako anakoroma. Hichi ni kitu gani? Kinakuja kama sura ya mume wako. Unaona ili pepo lilivyokuwa lina uelevu sana. Ni pepo ambalo lielevu mno. Linakuja kwa sura ya ndugu yako kabisa. Linakuja kwa sura ya mjomba yako. Linakuja kwa sura hata ya mzazi wako wakati mwingine. Ni jinsi ambavyo linataka kufunga lile agano. Na haliwezi kukuingilia hivi hivi, lazima kuna agano moja linakuja katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamefungishwa ndoa kabisa. Kuna watu wamefungishwa ndoa hizo na wameona, lakini yeye anasema wewe umeshaolewa, unafunga ndoa nyingine. Mwingine huna hata huyo mchumba, lakini unafunga ndoa. Angalia yale mazingira. Je, nilikuwa kwenye maombi haya? Na kitu kingine, usipokuwa mjuzi wa kuomba vizuri, shetani waga anacheza na feeling yako, thinking yako, kwamba huyu anawaza sana kuolewa, anawaza sana mwanaume. Kwa hiyo yeye anakubana. Unashangaa mbona kuolewa siolewi, na naota kabisa nimevaa nguo na naolewa, lakini naye anayenioa simjui wala simuoni. Kumbe ni jamaa anafunga agano na wewe. Anafunga agano na wewe. Mungu anatuambia katika kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 10, Yeremia 1:10, anasema ametupa mamlaka juu ya falme na mataifa kwa ajili ya kung'oa, kuharibu, kuangamiza, kuteketeza, ili kujenga na kupanda. Unapoenda kung'oa leo hii, unapoharibu leo hii, unapobomoa leo hii connection zote za hayo majini mahaba, utaenda kujiconnect sasa na ndoa yako. Ndio maana mume wako anakukimbia, no connection at all in spiritual warfare. Katika ulimwengu wa roho wa ndoa hasomi kama wewe ni mume wake, haisomeki. Haisomeki kwamba huyu ni mke wako. Ulimwengu wa roho hausomi, ulimwengu wa roho wa Mungu. Kuna watu wanajionaga ameolewa, lakini anajiona tena ana mume mwingine. Kuna watu wanaona wameoa, lakini anajiona na mke mwingine. Haya madudu yana siri kubwa sana. Na kuna namna mbili unaweza ukawa umeatachiwa na hivi vitu. Unaweza ukawa wale watu ambao kwao kuna agano la kutoolewa. Lile agano linapotokea kule kwenye madhabahu ya kwenu, ya asili ya kwenu, upande wa mama wa baba, tayari mnakuwa mmeshakabidhiwa na wanaume wa kipepo. Na unapokabidhiwa, ndio maana kuna watu ambao walianza kuota hizi ndoto za kuingiliwa na wanaume kabla hawajaanza kutembea na wanaume katika utoto wao. Mwingine anasema ni alikuwa anaota akiwa mtoto, mtu anampapasa sehemu za siri, amuingizi chochote lakini anampapasa. Na amekuwa anafika umri fulani hasikii hamu ya kuwa na mwanaume.
Mommy, I want water.
Wait. Hasikii hamu ya kuwa na mwanaume. Mwingine anasubiri ukishaanza kukutana na wanaume tu ndio na yeye anapata mlango hapo. Kwa hiyo anza kuchunguza mlango gani uliokuifanya wewe uanze kupata hataki za hayo mapepo. Umeachana na mwanaume muda mrefu, huko kwa mwanaume mwingine, labda umeachana naye hata 5 times wakaja wengine, lakini leo unaweza ukamuota yule mwanaume. Kuna vitu viwili vinavyofanya uletewe yule mwanaume. Kimoja, inawezekana yule mwanaume alikuwa na maagano ya ushirikina. Kingine, kuna wanaume ambao walikuwa na mapepo mahaba. Ndio maana unaletewa yule. Usije ukamwangalia vibaya yule, ukuta yuko mbali hata hayuko pamoja na wewe, lakini akawa anatokea kwenye maisha yako kama jini lile linavaa sura yake. Mwingine Unaweza ukawa una mwanamume, yani uko kwenye ndoa, lakini kama yule mwanaume alikufunga, yule mwanaume wa zamani alikufunga, au uliingia naye agano, wewe ukamwambia tutaoana, tunapendana, yani mimi wewe siwezi kukuacha. Kinywa hichi, yale maneno yanaweza kukuconnect na jini mahaba likakukamata, kwa sababu ulishasema kule hutaki kuachana naye. Oh, mimi wewe ndo wangu milele, sitaki mwanaume mwingine wote, sitaolewa na mwanaume. Mkatokea ugomvi, mkaachana, jini likajichukulia nafasi. Wewe ukaja huku ukaolewa, lakini mpaka saa nyingine unakosea kumuita mume wako jini, unamuita yule mwanaume wa zamani. Na ukiota anamuota yeye anakuingilia. Na ukitaka kujua kingine kinachofanya jini mahaba lisikutoke, kama kwenu kwenye ukoo wenu kuna roho ya uzinzi, ndio wale watu ambao anaota usingizini, anapenda kabisa, yani anafurahi, yani anajikalisha vizuri kabisa, ajui kitu gani kinamuingilia, anajikalisha vizuri na anaenjoy mpaka anamaliza shughuli yake. Ukiamka asubuhi unaumia, hata kama umeokoka unaumia, jamani, hivi kwa nini? Lakini uliona, yani pale ulisikia hamu kabisa, yani ulisikia yani kama vile sijui ni kitu gani. Roho iko ya uzinzi ya asili. Kwa hiyo inabidi uishughulikie, ufute hiyo laana ya uzinzi kwenye familia. Itakusaidia sana, utafunguliwa vibaya sana. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio tutakaoenda kutumia leo. Tutavua pete zote katika ulimwengu wa roho ulizovalishwa. Ndio maana ogopa kuvaa mapete usiyoyajua, unajinunulia tu mapete unavaa. Pete yoyote ni agano. Pete yoyote ni agano. Wewe ujue which kind of spirit iliyokusukuma kwenda kununua hiyo pete, ukaivaa. Umejiconnect kwenye maagano ambayo huwezi ukaelewa. Kuna watu nilishawahi kuambia hivyo, wakakumbuka na wakaota usingizini, wakaomba, wakaota kabisa anavua pete, anamrushia hilo pepo, linaondoka linalia. Na ndio kazi tutakayoenda kuifanya leo. Watu wengi hawazai, wanafungwa kuzaa. Umezaa mtoto mmoja, watoto wawili, unafungwa. Ni lile dude limeshikilia sasa, limekuingilia, limekufunga. Haleluya, angel. Unafungwa, hakuna kutoka, hakuna kuzaa. Kwenye ulimwengu wa roho unaota unazaa, ulimwengu wa mwili hamna mtoto wala mimba haishiki. Hebu angalia, afu unakaa siku zote unasubiri nini? Mwanaume mwenye pepo mahaba atakuwa ni mwanaume mwenye mudi, atataka siku anataka yeye, no love at all. Na wanaume wengi wanakutana na hivi vitu. Wengine wale wanaopata kuanzia ujanani ndio wale wanaopata wanaume wanapenda kujichua, wanapenda masturbation, wanapenda masturbation, ndio wale wanakuwa lina pepo lile tangu utoto wao anakuwa nalo. Na wengine ndio wanaingia hiyo tamaa. Watu wengine, wanaume wengine, pale wanapokutana na wanawake wenye majini mahaba, wanapachikwa na wenyewe jini mahaba la kiume. Wanaume wengine wanakutana na haya majini mahaba ni kwa sababu ya asili ya kwao. Unakuta wale wanaume ambao kwao hawazai, hawaoagi. Kwa hiyo kama hawaoi, unakuta ndio hivyo anahangaika mwanaume, yeye mke wake ni pombe, akishalewa basi hana habari, lakini akilala anajikuta amemwaga, amemaliza kila kitu. Ameduna nani hatujui ameduna nani, ukimuuliza hajui, hana mpango na wanawake. Akipata hata mwanamke akienda kulala anajikuta amepitiliza mpaka asubuhi hajamfanya chochote. Pole kama nakuzungumzia wewe, fanyia kazi leo kwenye maombi. Kwa hiyo nataka nikuambie kitu. Hakikisha leo unashughulika na hichi kitu leo. Tunaenda kuchana kila agano lolote, cheti cha ndoa cha kipepo kuzimu leo mpaka wakuachie. Kuna watu wanaota amepelekwa beach, yuko baharini, anakula upepo, hajui yuko na nani, lakini yuko na mtu mwingine. Anaota tu limkono linampapasaga usingizini, hajui ni nani. Na wanawivu sana, wanawivu sana, wanawivu mbaya sana. Yuko tayari hata kuua mme Hata kuua mke. Usizanie wale watu ambao kila wakiolewa au wakioa mwanamke anakufa. Hakuna kinachomaliza wale watu, ni jini mahaba la kike au la kiume. Kama liko kwenye agano for long time, ndio hayo. Usione wale wanaume ambao hawajawahi kuzaa na mpaka wanaingia kwenye, watu wengi kwenye ndoa wanazaniaga wao wanawake ndio wana shida. Kuna wanaume wanayo maagano, hawezi kuzaa, ana hata wakusingiziwa wa ujana. Hata muende kwenye IVF haifanyi kazi, agano, kwa sababu yale madude yako ndani yake yanamiliki, na kama hajawahi kuyadisturb hayana shida, anafanikiwa kama kawaida. Wewe sasa lile dude likikuingilia, kama ukishaanza kulitibua, likikuingilia tu mambo hayaendi. Na mengine yanakuja kwa ajili ya kukuharibia maisha, kwa ajili ya kukuharibia, linatumwa kwa ajili ya kukuharibia maisha. Kwa sababu mtu anapoenda kukufunga kwa mganga anakupenda, au wewe unapoenda kumloga mwanaume unamfunga kwa mganga asiwe na mwanamke mwingine yeyote, unategemea atakuwa na mwanamke gani? Kimwili hatakuwa na mwanamke, lakini katika ulimwengu wa roho anafungwa na jini mahaba. Kwa hiyo anakuwa anamaliza shida zake kule. Kwa hiyo yanapokuja kwenye maisha yako unajikuta unafurahia, una enjoy vile linapokupetipeti sijui na kufanya nini kitandani, yani unachanganyikiwa kabisa kwa muda mfupi, na maana linakuja kwa muda mfupi tu, papo muda mfupi linakushughulikia, linaondoka. Sura iliyokuja hujui ni ya nani. Sura saa nyingine inakuja unayemjua, kesho yake ukiamka asubuhi unasema yule baba kweli anaweza kanifanyia vile, unaanza kumpenda penda, unazania ni yeye kweli. Saa nyingine linatumia jina, linatumia sura ya mtu maarufu. Mfano mtu maarufu mwenye pesa anajulikana, wanawake wanampenda. Kwa hiyo na wewe linakuja unaanza kusema Mungu wangu, yule mwanaume naona sasa hivi anaanza kunipenda, Mungu na iwe hivyo. Kumbe jini mahaba limekushughulikia. Yule mwanaume hata kukujua hakujui. Hili dude sio dude la kulikinyamazia, ni dude baya sana. Na ndio kazi yake kufukuza ndoa, kufukuza mchumba sahihi. Mchumba aliyeleta kwa Bwana anamfukuza, anakuletea mchumba ambaye na yeye ana hilo, ana jini lake naye, kama ni mwanaume kama ni mwanamke. Kwa hiyo siku mkiamua kutengana vyumba, unakuta watu wametengana vyumba, maisha yanaendelea ndani ya nyumba, wametengana vyumba. Usidhanie ni kitu kidogo. Kila shetani kawakutanisha wawili wenye wote wenye shughuli. Kwa hiyo huyu bwana yuko busy na hilo dude lake, na huyu bibi yuko busy. Na wanaume wengi wanakutana na hayo maroho kwenye kuangalia movie za porno, hizi sinema za sinema za sex sijui zile ndo zina, yani ni maroho yanaingia. Kuna watu wengine hawezi kuwa na hamu na mke wake mpaka aangalie vile kidogo ndo anapata hamu, ndo anaenda. Kitu gani kinamfanya awe hivyo? Yani feeling hana. Hata wanawake wengine feeling hana. Na sasa hivi angalia yanapokuja, yanakuja kwa jinsia ile ile. Wanawake anakuwa mwanamke ana tamaa ya kusagana, mwanaume ana tamaa ya kufanya mwanaume mwenzie. Kwa hiyo anaota kwenye the same sex. Hakuna tena mwanamke kuingiliwa na mwanaume, mwanamke anaingiliwa na mwanamke mwenzake. Mwanamke anaota mwanamke mwenzake, anampapasa mwanamke mwenzake. Mwanaume anafanya na mwanamke mwenzake. Yaani nakwambia hivi, pambana leo, piga leo, tunaenda kukata hilo dudu lake, tunapiga mpaka kuzimu kunakaa kimya. Ndio maana unakuta migogoro kwenye ndoa haiishi siku hizi. Yanawavaa sana watu, yani na sasa hivi yako very busy, yanawakamata watoto wadogo, kuanzia mtoto akiwa mdogo, binti akiwa mdogo tu, anamachua tu, anaanza kutembea nalo nyuma. Pole Anita, shughulika nalo leo. Kwa hiyo aya hii ni roho ya kipepo kabisa, ni roho ya shetani ya uzinzi na uasherati. Linapomuingia mtu linamfanya mtu awe hivyo. Kwa hiyo wewe unapoingiliwa na lile dude, ni kama unaona umeona katika usingizi wa ndoto, lakini katika ulimwengu wa roho wa Mungu umezini kama wanavyozini watu wengine kimwili. Kwa hiyo kujitakasa ni kitu cha muhimu, kuondoa kila alichokuingizia, mauchafu yake aliyokuingizia, achilia damu ya Yesu yatoke, maana yanaachilia vitu vya ajabu sana.
Na agano kubwa analoingia na wewe ni kupitia kile kitendo. Yaani kile kitendo tu akishafanya na wewe, hata kama alifanya na wewe mara moja, siku zingine ukumbuke. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta wewe sio muotaji wa ndoto. Kwa hiyo ni mara nyingi anakuingilia lakini wewe hujui kwa sababu huotagi ndoto. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu wewe uolewe na mume wako alafu huna hamu naye. Wakati kile ndio kitendo ambacho Mungu amekiunganisha. Na Biblia inasema msinyimane, mpeane kwa kiasi, ili shetani asije akawajaribu. Kwa hiyo unashangaa wewe kwako, kwa hiyo wewe kwako unajikuta kwamba umeshaanza kuingiliwa na ile kitu kwa muda mrefu. Mpaka leo hii ndio unasikia hizi habari. Leo tupambane, uombe kabisa kabisa, tufunge huo mlango wanaotumia kuingia. Huo mlango tutaufunga kwa kujitakasa kwa damu ya Yesu, ili tusiwe na uhalali, asiwe na uhalali wa kutaka kuingia tena kwenye maisha yako. Mbona unacheka Ruth? Unacheka unalia? Hakuna kitu ambacho Mungu hapendi kama sisi watu wake tuteswe na haya majini, kama sisi watu wake tusumbuliwe na haya mapepo. Kwa hiyo nimekwambia kuna dalili nyingi za kugundua kwamba unamilikiwa na jini mahaba, kama hivyo kufanya mapenzi na watu usiowajua au unaowajua, kufanya mapenzi na ex wako. Yes, divorce yao leo Mama lao divorce yao leo. Kuwa mtu wa kutamani sex kila wakati, hiyo na yenyewe ni kosa, kwa sababu hujaoa wala hujaolewa, unatamani kila wakati kufanywa au kufanya. Kwa hiyo matokeo yake utakuta wanaume wanajichua kwa sababu lile dude ndio linalo mwanamke mwingine anajiingiza hata vidole. Ndio maana unakuta wanawake wananunua yale matoi, na sasa hivi imekuwa too much. Yaani yeye anajiona, mtu anakuambia kabisa, mtumishi, niombee nipate mchumba, mimi nimejitunza, lakini kumbe anajichua. Kalete. Anajichua. Unazuiliwa kipepo, haliwezi kuruhusu kaolewa. Vita katika ndoa zisizokuwa na sababu, hazina kichwa wala miguu. Hakuna kichwa wala miguu, sababu haina kichwa wala miguu, lakini ndio vita katika ndoa. Mwingine anajikuta hataki kuolewa, mwingine hataki kuoa tu bila sababu. Anaanza tu sababu, wakati bado hujafika. Ndoa zenyewe siku hizi watu wanavyoachana, lakini kwa sababu anapona. Wanaotaka kuolewa kihalali wanakiwa, wanaogopa kuzini. Mungu nisaidie nipate mme, kwa sababu mwili unakuwa unahitaji lile tendo, lakini ndio hujapata mtu. Lakini mwingine anakwambia sitaki kuolewa wala kuolewa, dude lile limemiliki, hauwezi kuolewa na kila kitu kinaenda vizuri, kwa sababu hana kiu, mwili haustimulate lile jamaa linamshughulikia. Si unasikia sasa hivi mapema Ruth, watu wanayo haya madude, wanaota wanazaa. Mtu anazaa, ananyonyesha, ana mimba. Tuachane na vitu vya kiroho sasa. Hapa tunaongea vitu vya kipepo, yaani tuachane na vile vitu vya kiroho vya Mungu, sababu kuna ndoto zingine ambazo zina mafunuo ya kiroho kwamba ukizaa, na ndoto zingine zina mafunuo ya kiroho ya una mimba, yani hayo mambo ya kiroho kulingana na hali ya kiroho ambayo uko nayo. Lakini hapa nazungumzia tu from nowhere, unaota ndoto kama hilo linakurudia tu siku nyingine zote. Unaota ndoto ya kuota mume, upate mume au upate mchumba, unaota unanyonyesha mtoto kabisa, you feel it. Hata za kuota unaolewa sio zote. Kuna zingine ambazo kulingana na hali yako ya kiroho, uko katika hali gani ya kimaombi, ndio maana inaweza ikawa kweli. Mwingine anaota anabakwa.
No, this movie slow.
Vile vile ukija katika hali ya kimwili inakuja inaleta mpaka hali ya kimwili madhara ya mtu anatoka period sana au anaumwa sana tumbo wakati wa period. Yote haya ni hayo mapepo, kwa sababu linakuwa linaweka vitu vyake huko ndani, kwa hiyo vinakuathiri. Mwingine unaweza ukawa umeolewa lakini ukashangaa kila wakati wewe unapoteza tu pete yako ya ndoa, au ukapoteza hata katika ulimwengu wa roho, au umesha pete unashangaa kuna mtu linakuletea pete katika ndoto. Hebu bwana nitafute mstari mmoja hapa tusome, afu tuingie kwenye maombi. Matendo ya Mitume 9. Leo tutaenda kuvunja ndoa kati yako na majini mahaba. Haijalishi na miaka mingapi, leo itavunjika. Na kama una ndoa uweze kuiombea kibali ndoa yako sasa katika ulimwengu wa roho, ikapate kibali mbele za Mungu. Wakorintho wa pili. Ikapate kibali ndoa yako halali, ikapate upatanisho mbele za Bwana. Okay, neno la Mungu linasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 17 anasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Tunaenda kufuta kila agano la kipepo kati yako pamoja na hayo mapepo mahaba yaliyokuunganisha. Tunaenda kuvunja agano lolote ambalo liliingia. Aidha ulienda kwa waganga ukavalishwa pete ya majini, si mapete ya mabahati, si mapete ya nini. Unaenda kuvunja hayo maagano. Usilale. Unaenda kuvunja hayo maagano. Haribu kwa damu ya Yesu kifungo cha ndoa ya kipepo katika ulimwengu wa roho. Vunja maagano yote uliyofanya kwa. Okay. Mimba bado changa, ila unaota unajifungua. Ni hatari ya mimba kuharibika. Mara nyingi watu wenye mimba wanaweza kuota ana period au unazaa au kitu kingine kinazaa. Ni hatari sana, ni hatari ambayo unaonyesha kabisa kwamba adui anataka kuharibu mimba. Kwa hiyo maombi sana yanahitajika hapo Mboma. Kushoto, yes. Kama linauma Mungu, maombi haya yanaenda kuachia. Huko ndio ambako adui ameweka vitu vyake. Huko ndio adui alikoweka vitu vyake, upande wa kushoto chini ya mbavu, upande karibia na kizazi huko, lakini upande wa kushoto. Oh. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, ulienda ukaingia agano, ukavalishwa pete, lile ni agano, pete za kipepo. Ndio maana wakati mwingine tunakataza hata baadhi ya mavazi. Utasema kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho, lakini hata hayo mavazi ni mlango, shetani anaingia, mapepo yanakuvamia kupitia hayo mavazi. Tunavyosema kuhusu mavazi sio kwamba tunasema tu. Oh. Mboma, inabidi ushughulike na haya maombi leo. Umeona nilichokwambia? Ukiota period mimba inatoka. Na sasa kweli ilikutokea. Na yani ukishaota chochote kinachohusiana kuzaa, either wewe either unaona mnyama, ni lazima ushughulike nayo. Tutakuja siku nyingine kuomba kuhusu roho spirit zinazokuja kwa sura za wanyama katika ndoto, katika maisha yako, tutazishughulikia nazo pia. Tumbo langu.
Tumbo vitu vinatembea, ukipima huoni chochote, ni maagano hayo. Nipo shetani kashindwa. Nilikuwa nimeanza kusinzia, sauti ya aposto imenishtua iliposema usilale. Amen heaven. Sasa nataka niwaambie, tunapofika katika hali hii, kulingana na nilivyokuambia, nimegusa sehemu nyingi sana ambazo ni sehemu zinazogusa maisha ya kila mtu. Umepewa hiyo ni roho ya umaskini, kupewa coin, upewi noti, unapewa coin, ni spirit ya umaskini. We mboma wewe. We uko hapa Marekani unashindwa kunitafuta, unachati tu na mimi DM. Hayo mambo mbona magumu sana. I love you too. Sasa nataka niwaambie, wewe ndio mtetezi wa maisha yako. Wewe ndio mtetezi wa ndoa yako. Nilishafundisha masuala ya ndoa, nikasema hakuna wa kukuombea, hakuna wa kukutetea, hakuna wa kukupigania, lakini wewe ndio wa kwanza mvivu kufunga. Wewe ndio wa kwanza kutoa sababu za kukataa kufunga na kuomba. Sasa haya mapepo mahaba utayashinda vipi? Yanakuja, yani ni yana mbinu nyingi wewe. Yana mbinu ambazo huwezi kuzitegemea. Huwezi kuzitegemea. Na ndio maana unaambiwa wewe ulioko kwenye ndoa, unapogombana na mwenzako usiache mpaka ule ugomvi ufike kesho usiku, shetani anashughulikia. Wewe unajikuta umtamani mwanaume, yani hata kikugusa unasikia kichefuchefu, yani si unajua, yani kuna ile hali yani unamuona ananuka, ananukia, lakini unamuona ananuka. Zamani alikuwa mzuri tu. Unaanza relationship, unampenda mtu mpaka unachanganyikiwa. Mwisho wake unaanza kuishia kudelete picha kwenye Instagram. Si unaonaga hivyo vituko, si mnavionaga umwe kwenye mitandao. Alikuja kwa mbwembwe, anaondoka kwa kilio. Kwa hiyo nataka nikwambie, kwa nini ghafla sababu isiyo na kichwa wala miguu inakuachanisha na mtu? Ni kwa sababu ya hizo roho. Yaani haya maroho jamani, najua yanajua kuzimu kwa sababu nimepambana nayo sana leo, najua nakuja kufanya hii kazi. Kwa hiyo kuzimu inatambua kabisa leo wanaenda kuwa watalaka wengi. Yaani huko kuzimu mapepo mengi leo yanaenda kuachwa. Yawe ya kike, yawe ya kiume. Ombea mume wako. Kwa sababu yakimwingia mume wako huwezi kuwa na ndoa salama. Ombea mke wako, yakimwingia mke wako huwezi kuwa na ndoa salama. Kama ametoka kwao au wewe kwenu, kwamba watu hawaoi hawaolewi, wewe unasema mimi kwangu nitaweza kwa sababu nimeokoka. Hayaogopi wokovu mama, hayaogopi wokovu. Haya hayaogopi wokovu. Yanakutime tu, yanakuja huko, yanakuja kumwaga vitu vyake, yanakuachia mikosi, yanakuachia mikosi. Mwanaume akupende, alikuwa anakupenda. Utagombana na mume wako akupendi, kumbe dude limekushughulikia wewe. Mwanaume wa watu hana matatizo, hana matatizo, kumbe wewe umeshughulikiwa. Hukumbuki kwamba ili dude lilikuingia likakufanya nini. Ukaomba tu kienyeji asubuhi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo baba. Hawafanyagi hivyo. Hiyo huyu jamaa una jasho likutoke, ufunge kabisa kibwebe kiunoni, unapigana kama unapigana na mtu, vuta hisia, mpige vichwa, mpige vichwa, piga mdudu wake unakuingia. Yaani vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Mimi nakwambia imani ndio kila kitu. Bila imani hakuna kitu kitaenda. Piga mpaka uone linakuachia. Aidha hujui kitu gani kinasababisha maisha yako. Tukiomba leo utakuja kuoneshwa. Kuna watu wamepata magonjwa mabaya, magonjwa ya ukimwi kupitia ma spiritual husband. Anaota ndoto mwanaume anamuingilia, mwanaume ambaye anajulikana huku kimwili ana ukimwi, ingawa sio yule anakuja, lakini pepo linavaa sura ya yule mtu. Watu wameshaingiliwa na watu waliokufa tayari kwa HIV wakawaambukiza kabisa. Pepo mahaba leo likutoke, yani lichukie kutoka rohoni. Anza kuvuta hasira ya rohoni ukitaka kuachana na hizi roho. Sio roho za kuziangalia, sio roho za kuzichekea. Nakwambia ukweli, this is for your life.
Utahangaika, utasema oh, mimi siolewi, sijui mimi sifanyi nini. Ni hivyo vitu vimekubana, na kama vimetoka kwenye asili ya kwenu ni vigumu mno, kwa sababu mnakabidhiwa kutoka kwenye family, mnapewa kutoka kwenye ukoo kwamba hichi kizazi hao watoto hawataolewa. Kwa hiyo mnapachikwa pachikwa, huyu anakuwa na huyu, huyu anakuwa naye katika ulimwengu wa roho, anakuwa na mume. Wewe ukilalamika huku katika mwili hauna mume, ulimwengu wa roho unasoma una mume. Ulimwengu wa roho unasoma umeolewa. Hujawahi kukutana na mtu, unakutana na mtu mwanaume anakuambia, "Hey, mimi nilikuwa najua siku zote wewe mke wa mtu, kumbe hujaolewa." Kitu gani kinamuonyesha wewe mke wa mtu umeandikwa hapa usoni? Kuna vitu vimekuvaa, huonekani kabisa, na watu wanakuogopa. Mwanaume anakuogopa hata kukusalimia, "Hey, mimi sitaki wake za watu." Kumbe ni jamaa limetuna kwenye maisha yako. Kumbe ni jamaa limejaa kwenye maisha yako. Ukionekana barabarani unaonekana kituko. Wanakudhoofisha, wanakupa vitu vya ajabu, wanakupa stress mpaka unazeeka, wanakupa magonjwa mpaka unazeeka. Hakuna kitu kinakwenda, kila unalofanya halisogei. Unaweza likakuegesha ukatongozwa na waume za watu tu, kwa sababu wanajua wale wanaume za watu hauwezi kuishi nao. Kwa hiyo watakuwa wako kwao, na wao lenyewe litakuwa free kukufuata wewe, kushughulika na wewe. Linataka tu likufanya hivyo ili usione kwamba utongozwe. Na watu wengi wamekutwa na hiyo roho. Yeye anatongozwa na waume za watu. Wanaume wengine unakuta ni wale wanaume ambao wanapenda eat and run. Anakutana tu na yeye, ni wale wanawake wa juu kwa juu tu, lakini hana permanent girlfriend. Sio kwamba yuko vipi, ndio hivyo shida anakuwa nayo mpaka anazeeka. Ni maroho. Sasa wanawake mara nyingi ni wepesi sana kujigundua, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanapenda kufuatilia sana maisha yao, tofauti na wanaume. Mwanaume ndio anaelekezwa kwenye ulevi, anakuwa tu mlevi. Mwanaume ndio anaelekezwa si kwenye vitu gani, anakuwa tu wa hivyo hivyo, anakuwa yeye kupenda wake za watu tu. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya maombi sasa. Ninataka uombe mahali ulipo. Uombe kama hujawahi kuomba hata siku moja. Wherever unajua kuomba, wherever hujui kuomba. Leo utaomba. Utake, usitake, tutakulazimisha utaomba. Lazima uombe. Kuna wengine wanakuwa kama wanaume. Unasema ukweli kabisa, unanikumbusha. Mwanamke anakuwa mbabe ndani ya nyumba. Mwanamke anakuwa yeye ndo anakuwa anataka kutawala familia. Mwanamke anakuwa hasikii, hataki kuambiwa. Anakuwa mjeuri. Mwanamke ana kiburi. Mwanamke hataki kusikia chochote, yeye ndio yeye. Hizo zote ni roho za mapepo mahaba. Hutaki kusikia kitu kidogo, bwana achana na mimi. Ukitaka basi. Yaani yeye hajakuachana, anaona kitu cha kawaida. Nitapata mwingine. Ajali. Yeye hata mkiachana anakuambia mimi sitakagi mchezo. Sio hataki mchezo. Kuna jitu linashughulika hapo. Kuna jitu lipo kazini hapo. Kuna watu wanalala na waume zao, mwanaume anaambia anaona kama mwanamke. Kuna watu ambao wanakutana na wanaume, mwanaume anaambia jana usiku kuna wanawake wamekuja, kuna wanaume wamekuja kunikolomea, wanasema natembea na mwanamke wao. Kuna watu wanashangaa mwanaume ana destroy gap, mwanaume mmependana mko vizuri, ghafla tu anabadilika anakuacha. Either yeye ana pepo mahaba au wewe kuna pepo mahaba limemtisha, limemkosesha roho, likamchefuka roho akakuchefuka. Leo moto unawaka. Kwa hiyo tutaenda kuomba, tutajitakasa kwa damu ya Yesu ili kujitenga na malango yote wanaotumia. Wewe utanisikiliza, amini utanisikiliza hichi ninachokwambia kwamba tunapoenda kuomba, omba toba. Yamkini hayo mapepo mahaba umeyapata ulipokuwa mzinzi kwenye maisha yako ya uzinzi, au ulienda kwa waganga wa kienyeji ukachanjwa chanjwa wewe mambo ya kusema nipendwe na wanaume, kumbe anaanza kukupenda majini kabla ya kupendwa na wanadamu.
Ukaenda kwa waganga wa kienyeji, sijui ukavishwa vishwa vitu gani, sijui nini wanaita, sijui yani kama ndo dawa si za mvuto, sijui ukapewa sijui ukapewa sijui limbwata, sijui vitu gani. Unaenda kufanya hivyo vitu. Jamani, kama ndoa Mungu anasema yeye inatoka kwa Bwana, haiwezi kutoka kwa mganga. Mganga atakupachika tu mapepo yake, ndio yatakontrol maisha yako, hakuna kingine. Ukapewa pete, ukaingia kwenye hayo maagano. Kama ni mmoja ambaye unajikuta unapenda, wengine wanasema hawajawahi kuvaa za kuzaa wala kuolewa hivi, ni hayo mapepo, si nimesema hapa? Ni hayo mapepo. Huyo sasa unakuta amezaliwa na hiyo connection kutoka kwenye asili ya kwao. Kwa hiyo unajikuta hatamani mwanaume kabisa, hatamani. Na hata akija kupata mwanaume baada ya kujinoti kwamba mbona miaka inaenda sipati mwanaume, atapata mwanaume ambaye atataka tu amtumie, hata muoa. Hata ukiona unapata mwanaume anakudanganya akuoi, unabadilisha huyu akuoi, ni shughulika na majini mahaba. Shughulika na majini mahaba, ndiyo ambayo yanafanya hivyo vyote vitokee kwenye maisha yako. Huzai, mimba zinaharibika, shughulika na hayo maroho. Wapendwa, haya maroho yanaweza kukuletea vitu ambavyo ukavifananisha kimwili ukasema oh, labda tatizo ni hili, oh, si hormone imbalance. Sawa, hivyo vitu huaga vinakuwepo, lakini ukitumia vitu vinavyotakiwa kutumiwa unapata. Lakini unakuta kwa nini wewe kwako kama ni hormone imbalance unaota kwanza ndoto, afu kesho yake kitu kinaharibika. Hiyo ni roho, ni ulimwengu wa roho unafanya kazi, ni ulimwengu wa roho unafanya kazi. Haiwezekani huku kimwili wewe tayari umeconceive vizuri, lakini ukiota tu ndoto. Kuna ndugu yangu mmoja aliniambia mimi aliota ndoto anafua manguo yananuka machafu, yananuka yananuka, kesho yake mimba imetoka. Akaja akaota sijui mbwa sijui nguruwe si kitu gani kinazaa, anaona hivi, kesho yake mimba imeharibika. Majini mahaba yana roho ya uharibifu wa kiwango cha juu sana. Yaani yana spirit of destruction ya hali ya juu. Yote hiyo ni mahali ambapo shetani anakupeleka, anakukutanisha na vitu vya ajabu ajabu vya ovyo ovyo, mradi wewe usipate. Ndio maana unaona kuna vita sana katika kuolewa au kuoa. Umesha noti hicho kitu, kuna vita sana katika kuoa au kuolewa. Shughulika na hicho kitu, shughulika na hicho kitu. Majini mahaba yanaweza yakakuletea hata ukakuta unagombana na hizo familia vibaya sana. Yes, unanyang'anywa mtoto, ni jini mahaba hilo linakunyang'anya mtoto. Yaani hizo ndo kesi nyingi sana za watu hawazai, ni kwa ajili ya haya madude. Na unaweza ukajikuta ulizaa, mtu mwingine alizaa katika maisha yake kabla hajaolewa, alivyofika kwenye ndoa halali hazai. Unaona yalivyo? Kwa hiyo kule yanashughulika kwamba haiwezi kukubalika. Yanafanya kabisa, unajikuta unakutana na vitu vya ajabu. Yananyonga watoto tumboni, mimba zinanyonga, mtoto anafika mpaka miezi kadhaa ananyongelewa mbali tumboni, hautafika kuzaa, hata zaliwa hapa duniani. Au wengine ndio wanabahatika wanatoka premature. Ni hayo madude. Na ukute sasa liko kwa mwanaume, yanaweza kukuua. Yana wivu wa ajabu wa kuua. Pole. Kwa hiyo tuingie kwenye maombi, twende tukajitakase, Na kuomba toba. Tukaombe toba. Tukaombe toba. Tukimaliza kuomba toba, twende tukapige hizo roho. Tukaombe toba ili kufunga ule mlango ambao walitumia kuingia. Sawa eh? Wherever wewe mwenyewe unajua kama waliingia kwa ajili, kama waliingia kwa ajili ya maagano ya familia, kama waliingia kwa ajili ya kitu gani, tuombe toba. Tukajitakase kwa damu ya Yesu. Yaliingia kwa ajili ya connection, relationship za ume, za ndoa za watu. Kwa hiyo unajikuta umebanwa kule. Mwanamke yule analalamika, huyu mwanamke achane na mke wangu, apate mwanaume wake. Majini kule katika ulimwengu wa roho anasema tena hana mwanaume, ngoja sisi tumkamate. Utazaje na ex wako wakati ulishaachana naye? Hilo ni pepo. Kwa hiyo twende tupige maombi kwa sababu saizi ni usiku huko Afrika. Ni vizuri sana ukiomba tu ukalale leo uone litakavyotibuka, litakavyokupiga. Wengine wanapigwa eh. Unaweza ukaota unapigwa, endelea kuomba mpaka likuachie kwa sababu umelitibua, lilikuwa linakula uloda. Sasa wewe leo unaanza kunani? Kuna muunganiko. Unajua Biblia inasema yoyote aliyeunganishwa na kahaba wameunganika, wamekuwa pamoja naye. Yaani mmekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kama alikuwa ni ex boyfriend wako, hamkuoana, mlikuwa mnazini, usizanie kile kitendo cha relationship kile kinafanya kazi katika, yani mmeshaunganika. Kwa hiyo ndio maana unajikuta mtu mwingine anaendelea kutembea na ile roho inamfuatilia. Ameota na sex na wewe, na wewe uliota huku siwe fanya nini. Kwa hiyo ni lazima hiyo roho itakutembelea. Na kama shetani ametumia huyo ex wako, hata uwe na ndoa, utakuja kushangaa siku moja huyu mwanaume anakuambia kama alikuwa anamjua, nimekuota unatembea na yule ex wako, mnanitukana, sijui mnanifanyia nini. Yaani waga yana roho za uharibifu sana. Kwa sababu limezoea kufanya hicho kitu. Kuna mtu mmoja aliniambia, nimekumbuka sasa hivi, amelala na mme wake, tena sio kwamba anaota ndoto. Amelala na mme wake, sio kwamba anaota ndoto. Yaani is like vision, yani kama kitu fulani cha kimwili anakifeel, anawekwa miguu vizuri, anavuliwa nguo ya ndani vizuri, kalala na yule jamaa, anaingia anafanya mambo yake, anakuja kukurupuka hivi, anakuta kabisa kaisha chafuka, kaisha loa, kaisha fanya nini. Kuna wale ambao wanaota hawaoni kitu, lakini kuna watu wanaona action mwilini, anaona kabisa mwilini kabisa, anajikuta ameloa, ana kila kitu, anaota kabisa, anakuta kabisa vitu vimemwagikia. Sasa huyo ujue hilo jamaa liko kwa for long time, afu linajiamini. Ndio hao watu ukiwauliza anakuambia sijawahi kuwa na boyfriend, nimewahi kuwa na mwanaume mara moja tu, alipotembea na mimi akaniacha. Kuna watu wanaolalamika kwamba nikitembea na mwanaume tu anaingia mtini, ananiacha. Uanzia kitu gani kinamkimbiza yule mwanaume? Akilala tu na wewe usiku anatishiwa. Hata kama hatishiwi kwa ndoto, roho moja inamchafuka rohoni, hakutaki tena. Tena mengine anapenda kukuaibisha. Unapata mwanaume anasema tangu nilipokutana na wewe mambo yangu hayaendi. Anachana na wewe. Ni lile dude linaenda kuvuruga vuruga, linachafua mpaka utamwacha, mpaka atakuacha. Kwa hiyo ni lazima tulishughulikie leo. Lazima tulishughulikie. Lazima likuachie. Lazima leo litoe talaka. Yaani tena sio kutoa, tunalipa talaka sisi. Unavua katika ulimwengu wa roho pete yoyote iliyofungwa katika ulimwengu wa roho. Mwingine ulipewa tu mwanaume akatokea akawa na pesa nyingi.
Ukamfurahia kwa sababu ana pesa nyingi, ukakubaliana naye. Watu wengi wamepatana na haya mavitu. Watu wenye mapesa mapesa wengi washirikina. Anatafuta nyota za watu, na akichukua nyota yako it means sio bure. Unapolala naye kuna vitu vinachukuliwa katika ulimwengu wa roho kwako, na akishachukua pale, wewe unapachikwa jini mahaba. Ndio maana unajikuta mtu anasema, oh, sifanikiwi, yani sasa hivi hata mtu anitongoze tangu niachane na yule mwanaume sipati tena mwanaume. Sio bure, kuna kitu kinakushughulikia. Anakung'ang'ania tena mwanaume wa hivyo, anataka kukuchezea, anakuaga na wivu kweli. Kukuoa kuoi, anakuchezea tu, anakuchezea tu, anakuchezea tu. Wanaume wa hivyo ni wanaume wabaya sana, lakini wao hawajijui, lakini ni roho ya mahaba imemfanya awe hivyo. Anakuwa mzito, anakuwa na roho nzito kukuoa, lakini kwa sababu anataka, ni shetani anafanya mambo. Jamani, kuna kutafutiwa mwanaume na shetani, unaletewa mwanaume wa kipepo kabisa, lakini nia ni kwamba lile agano la kule kwenu kwamba hutaolewa litimie. Kwa hiyo utakaa na yule mwanaume miaka, at last mnaachana, muda ushaenda, umri ushaenda, hajakuoa, umeondoka na mikosi kibao, umeumia roho, roho ina uchungu sana. Roho ikiwa na uchungu huwezi kufanya jambo lolote. Stress kibao, anaenda kuoa mwanamke mwingine. Spirit of delay hizo. Anakupa mwanaume una delay naye for long time. Umri unaenda, unafika sehemu unakuja kukumbuka shuka kumekucha. Hakuna wa kukusemesha, watu wote wanakujua, ulimwengu mzima unajua yule ndio alikuwa mwanaume wako. Unaanzaje sasa kutana around kwamba niliachana naye na upate mtu mwingine? Ni mwanaume ambaye ulikuwa unamzoea mwenyewe, unaenda naye kila sehemu. Ndio maana kuna mipaka, siendi na wewe sehemu fulani kama hujamtamkia, uende wapi? Kwa ndugu zangu gani? Shughuli zetu ipi? Mpaka unioe ndio utakuwa rasmi kwenye familia. Tutakaoenda tutaenda mimi na wewe wawili. Anajua kila kitu chenu. Kukuoa hajakuoa. Huyu anaishi mashariki, yule anaishi magharibi. Umejinajisi mpaka mwisho. Tuingie kwenye maombi. Oh Jesus. Tuingie kwenye maombi. Omba kwa ajili ya, ita damu ya Yesu ikutakase, ikutakase kwa ajili ya yote ambayo umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, yamesababisha jini mahaba lipate mlango kwenye maisha yako. Yamesababisha jini mahaba apate mlango kwenye maisha yako. Yamesababisha mapepo mahaba yaweze kufanya agano na wewe. Achilia damu ya Yesu itembee kila mahali kukutakasa. Yawezekana wewe mwenyewe ulitafuta hizo connection. Yawezekana zimetoka kwenye asili ya kwenu. Damu ya Yesu ikapate kukutenga. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako majira haya, e Mungu uliye hai. Ninaomba toba Bwana kwa wingi wa rehema zako. Tazama Mungu wetu, yapo malango yaliyokuwa yako wazi, yaliyosababisha tupite katika vitu hivi vigumu Bwana. Rabo baba basata rabo saka. Yes. Tunaomba rehema Mungu wetu kwa ajili ya yote tulioenda kinyume Bwana. Tumekukosea wewe mfalme. Oh, wewe Bwana ukakaa kimya. Hata adui akatawala maisha yetu na kuyanajisi. Akafunga agano na maisha yetu katika ulimwengu wa roho. Baba, tunaomba rehema. Yesu, tunaomba toba kwa ajili ya ule uovu, kwa ajili ya zile nguvu za kuzimu, kwa ajili ya yale mapepo mahaba yanayotawala maisha yetu. Yamejifanya yenyewe ndio waume zetu, yamejifanya wenyewe ndio wake zetu. Oh Baba, tunaomba rehema.
Ule mlango tulioufungua na kuachilia kwa ajili ya uzinzi wetu, Baba, tunaomba toba majira haya, ule mlango, damu ya Yesu ikatutakase Bwana, damu ya Yesu ikatuoshe Bwana, damu ya Yesu ikatutakase, e mfalme wa Israeli, damu ya Yesu ikatusafishe, jemedari wa majemedari, damu ya Yesu ikatutakase, kimbilio letu. Oh Jesus. Damu yako Yesu inenayo mema, damu yako Yesu ya ukombozi, damu yako Yesu yenye ushindi tele. Maana unasema hii ni damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, tunaomba rehema majira haya. Yesu, tunaomba toba majira haya kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, ili kujinasua katika ili agano baya lililofanyika katika ulimwengu wa giza, lililofanyika na mapepo mahaba. Bwana, yamkini ni kwa ajili ya yale maagano ya familia za kwetu, yale maagano ya kutooa au kuolewa. Bwana, yamkini yameruhusu haya mapepo yatawale maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai, kwa damu, nenda kamwambie ana kwa damu ya Yesu Kristo yenye mamlaka, kwa damu ya Yesu Kristo ya ushindi, kwa damu ya Yesu Kristo yenye uweza, kwa damu ya Yesu Kristo yenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, ninaachilia damu yako Yesu, ninaachilia damu yako ipate kututenga majira haya, ipate kututenga majira haya na kila roho na malango. Oh, damu yako inenayo mema, damu yako itutenge Bwana. Yamkini tulienda kwa waganga wa kienyeji tukavalishwa zile pete, oh rako saka rabo saka. Yamkini kuna pete Bwana tulinunua wenyewe kwenye maduka, tulivutiwa katika ulimwengu wa roho, tukakonektiwa na lile agano la ndoa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunaenda kinyume na zile pete. Kaleti kachukua ya kwako. Tunaenda kinyume Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaenda kinyume e Mungu wa rehema, tunaenda kinyume e Mtakatifu wa Israeli, tunaenda kinyume jemedari wa majemedari na kila maagano mabaya. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaingia katika zile zama. Oh, ninaenda yale majira, yale majira ya kwenda kwa waganga. Oh, ile miaka, oh, zile siku, oh, zile tarehe, oh, yale masaa, haijalishi ilikuwa ni wapi. Bwana, tunaenda katika ulimwengu wa roho, tunaenda kuvunja lile agano, tunaenda kuvua zile pete, tunazitupa kwa damu ya Yesu. Hazina mamlaka tena. Vidole vyetu tunavitakasa kwa damu ya Yesu. Hazitakaa tena pete za majini, hazitakaa tena pete za mashetani, hazitakaa tena pete za maruani. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia damu yako Bwana, tukijitenga na hayo malango, tukijitenga na hayo malango kwa damu ya Yesu Kristo. Malango ya mapepo mahaba, malango ya majini mahaba, oh, malango wanayotumia. Yamkini tulivalishwa pete, yamkini tulivaa shanga, yamkini tulivaa shanga za kiuno, yamkini tulitembea, oh, tulitembelea yale mapenzi ya kimapepo, yale mapenzi ya kwenye video, oh, labda zile staili zetu za mapenzi zimekuwa chanzo cha malango. Rabo baba satarako saka. Oh, yamkini Mungu wa rehema, maneno ya vinywa vyetu Bwana, mapenzi yetu yalijaa uongo, shetani akapata mlango kwa kuwa kulikuwa kuna udanganyifu, pepo baba likaingilia kati, likajiconnect hapo. Bwana, tunaachilia damu yako Yesu. Yes. Tunaachilia damu yako Mungu mwenye nguvu, tunaachilia damu yako jemedari wetu, tunaachilia damu yako kimbilio yetu, tunaachilia damu yako Yesu, tunaachilia damu yako Bwana, tunaachilia damu yako Mungu mwenye nguvu, tunaachilia damu yako Bwana. Tunajitenga, tunajitenga na hayo maagano kwa damu ya Yesu, tukijitakasa kwa damu ya Yesu, tukijitakasa, tunaachilia damu ya Yesu Bwana. Yamkini tuliyapata kwa ajili ya mwanaume fulani, yamkini niliingiliwa na haya mapepo kwa ajili ya relationship ya bwana fulani, oh, kwa ajili ya relationship ya mume wa mtu. Rabo baba satarako sikaya, ninatuma hiyo damu ya Yesu, ninaenda kujitenga sasa, ninaenda kujitenga sasa, ninaenda kujitenga sasa kwa damu ya mwana kondoo, ninaenda kujitenga. Oh, ninajitenga, ninajitenga, ninajitenga na hizo nguvu za kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna mwenye uweza kama wewe Yesu. Hakuna mwenye mamlaka kama wewe jemedari.
Leo tunaenda kinyume na hizo roho. Kila nguvu za mapepo mahaba zilizoshikilia maisha yako, zilizoshikilia ndoa yako, oh, haijalishi zimemvamia mume wako, leo ninakuamuru wewe pepo, wewe jini wa kike, ninakuamuru leo katika jina la Yesu, hauna mamlaka juu ya mwanaume huyu, hauna mamlaka juu ya mwanaume huyu. Leo ndiyo siku yako ya kuachia, leo ndiyo siku yako ya kupewa talaka. Unatoka rabo baba saka Jesus. Wewe pepo uliyeshikilia ndoa yako, wewe pepo unayesimama kama mume kwenye maisha yangu, unayesimama kama mume kwenye maisha yangu na kunifanya nisiolewe, leo unaondoka. Leo ninachana cheti chako cha ndoa ya kipepo rako soto, ninavua pete zako, ninavua pete zako, ninavunja agano katika ulimwengu wa roho, ninavunja agano la ndoa kwa damu ya Yesu, ninavunja hilo agano kwa damu ya agano jipya. Jesus. Kila ndoa iliyofanyika kwa siri, ndoto niliyoota nimevaa nguo ya harusi, kumbe ni ndoa yako wewe. Oh, leo nimekugundua. Oh, leo nimekujua. Unaachia maisha yangu, toka, ninakusukuma. Oh, unaachia maisha yangu, toka kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Leo yanaondoka. Asante Yesu, asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, wewe pepo mahaba, haijalishi uliingia na una uhalali gani, uhalali wako unafutwa. Wewe ni pepo, wewe ni wa kuzimu, hauna mamlaka kwenye maisha yangu. Unatoka kwenye maisha yangu, unatoka kwenye tumbo langu. Wewe unayezuia nisizae, wewe unayevunja na kuharibu mimba, leo unaachia kwa damu ya Yesu. Leo unatoka kila ulichoingiza ndani yangu, unatoka leo. Ninatakasa maumbile yangu, ninatakasa maumbile yangu, ninatakasa maumbile ya kike ya kiume, tunayatakasa kwa damu ya Yesu. Tunaondoa kila aina unajisi wako, jina la Yesu. Kila ulichokiingiza kwa siri, kila ulichokiingiza kwa siri, kwa damu ya Yesu Kristo, kila ulichokifanya leo kinaharibiwa. Kila uliposimama, umesimama kwenye uchumi, umesimama kwenye kazi, umesimama kwenye relationship, leo unaondoka. Leo unaondoka kwa jina la Yesu. Beba kila kilicho chako, beba kilicho chako. Umeniachilia tamaa, tamaa za kupenda, oh, tamaa za wanaume wa watu, tamaa ya ndoa za watu, oh, tamaa za usagaji, oh, tamaa za ugei, oh, tamaa za ushoga. Leo unahama, unatoka kwenye maisha yangu. Leo unaondoka na kila ulichokiweka, unaondoka na kiu zako, unaondoka na kila ulichokifanya kwa damu ya Yesu. Achia. Achia, una mamlaka. Achia, una mamlaka. Toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo. Hautakaa kwenye tumbo langu. Kazi yako kuharibu mayai na mbegu zinazoingia. Leo unaachia, leo unatoka, leo unatoka kwa jina la Yesu. Unahama kwa damu ya Yesu, unahama. Jesus, unahama leo, hauna mamlaka. Unaondoka leo, hauna mamlaka. Unakimbia leo, hauna mamlaka. Unachomoka leo, hauna mamlaka. Nimekugundua, nimekugundua. Kila mahali ulipokaa nimepajua. Leo unaondoka kila ulipokaa. Leo unachomoka kila ulipokaa. Leo unatoka kila ulipokaa. Oh, leo unatoka. Umekaa kwenye maziwa, umekaa kwenye miguu, umekaa kwenye kiuno. Leo unachomoka. Umekaa sehemu za siri. Leo unachomolewa kwa damu ya Yesu. Unatoka kwa damu ya Yesu, umetoka. Leo ninakupiga wewe unayekuja kwa sura za ex. Leo tunakuita, tunakupiga, tunakupiga, tunakupiga uume wako, tunauponda kwa jina la Yesu. Jesus. Unaachia, unaachia. Hautatesa maisha ya mtu, hautatesa maisha ya mtu. Oh, jeshi la malaika limeshashuka leo. Hakuna pepo mahaba litakaloendelea kutesa maisha yako. Haijalishi umejificha wapi. Leo kwa damu ya Yesu, umekaa kwenye mavazi yake, umekaa kwenye nguo zake, umekaa kwenye vitu vyake, leo unaachia kwa damu ya mwana kondoo. Ipo nguvu inayokuondoa, ipo nguvu inayokuondoa ipitayo nguvu zote, katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Katika jina la Yesu.
Hauna mamlaka. Wewe pepo mahaba, hauna mamlaka. Unayevuruga ndoa, hauna mamlaka. Unayeharibu ndoa, watu wanatengana vyumba, leo tunakukurupua, leo tunakutoa, hautakaa tena. Oh, wale watu leo wanaenda kuthibitika katika ulimwengu wa roho, ndoa yao inakuwa ndoa halali, ndoa yako inaharibiwa, inachomwa. Haijalishi umefunga na sisi ndoa miaka mingapi iliyopita, haijalishi ni tangu utoto wetu. Oh Jesus, leo unachomoka, leo unachomoka, leo unachomoka kwa damu ya Yesu. Leo unaondoka kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu ine nguvu, damu ya Yesu yenye uweza. Leo unaachia maisha, haijalishi umekaa muda gani. Leo unatoka kwenye maisha ya watu, leo unatoka kwenye maisha yao, leo unatoka kwenye maisha yao, leo unatengwa na maisha yao, leo unaharibiwa kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo. Leo tunakuondoa pepo mahaba la ukoo, haijalishi ni agano kwenye ukoo, tunatuma damu ya Yesu. Hiyo madhabahu inakuachia, hiyo madhabahu inakuachia. Unaenda kupata mume wako, unaenda kupata ndoa yako kwa damu ya Yesu Kristo. Leo wanakuachia. Tunakata hilo agano la wanaume wa kipepo, tunavunja hizo roho kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kila agano la kuzimu, kila agano la kichawi, kila agano ulilofungwa kwa waganga, ulipewa dawa za mvuto. Oh, leo tunaachilia damu ya Yesu. Hizo dawa za mvuto leo zinaenda kuondoka. Hiyo maski ya mvuto yanakufuata mapepo baba katika usingizi. Oh, yanakuwalia mikosi. Oh, yanakujazilia nuksi. Oh, hakuna anayekutaka. Leo unavuliwa hiyo maski. Leo unavishwa vazi jipya. Oh, wapo watakaoanza kukufuatilia. Oh, ile relationship iliyo break leo inarudishwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka. Oh, leo anakuachia. Oh, leo anakuachia. Yule aliyesema hataki kukuoa leo anatangaza ndoa. Oh, yule aliyesema hataki umuoe leo anakubali katika jina la Yesu. Kiu iliyoondoka, hautaki kuolewa, hautaki kuolewa, hautaki kuzaa. Oh, hiyo kiu inaondoka, kiu ya kipepo, kiu ya usagaji, kiu ya ugei, kwa damu ya Yesu tunaikemea, inaenda kuachia, inaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Toeka jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kuzimu iliyokushikilia wakakuletea mume au mke wa kipepo, haijalishi ametumwa na nani, haijalishi kuna ushahidi gani, haijalishi kuna malango gani, hayo malango leo ndiyo mwisho kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi ni upande wa baba yako, haijalishi ni upande wa mama yako, leo damu ya Yesu inaachilia damu, inaachilia nguvu. Oh, hakuna kuolewa mke wa pili. Oh, hakuna kuolewa mke wa tatu. Rako soto rako saka. Leo unakuwa na wewe wa kwako peke yako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Kila roho inayokutesa leo nenda kapige, piga hilo lijamaa, piga hilo linalokufuata usingizini, piga halina mamlaka, piga halina mamlaka, piga halina mamlaka, piga halina mamlaka, kwa jina la Yesu tunalipiga. Oh, maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Piga aliondoke. Chia nyumba za watu. Huyu aliyeshikilia mume wako, hilo linalotawala ndani yako linakuondolea hamu ya mume wako, linakuondolea hamu ya mume wako Kwa jina la Yesu halina mamlaka. Chomoka, haijalishi umekaa miaka mingapi, kwa damu ya mwana kondoo chomoka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake, ondoka kwenye maisha yake, kimbia kwenye maisha yake, toka kuanzia leo. Wewe pepo mahaba, toka kwa kilio, toka kwa kutetemeka, toka kuanzia sasa, una mamlaka. Chomoka jina la Yesu, ondoka chini mahaba. Toka pepo mahaba, wewe unayesababisha mimba kuharibika, leo hii hautaleta tena ndoto, ndoto za kuzaa, ndoto za kubridi, ndoto za kila namna. Kwa damu ya Yesu, leo ndio mwisho wako. Unapigwa upofu, unapigwa. Oh, leo unapigwa, leo unapigwa. Toeka jina la Yesu, toka kwenye maisha ya watu wa Mungu, toka kwenye maisha ya watu wa Mungu, chomoka kwenye maisha yao. Chomoka kwenye maisha yao, chomoka kwenye maisha yao, toka kwenye hiyo ndoa, chomoka kwenye hiyo ndoa. Haijalishi umetumwa na nani, leo unatoka kwenye hiyo ndoa, leo unatoka kwenye hiyo ndoa, leo unatoka katika hiyo ndoa, katika jina la Yesu. Tunatangaza maelewano, tunatangaza kuelewana, tunatangaza kukubaliana. Wewe unachomoka, wewe uliyeleta vita, wewe uliyeleta vita, ukatangaza uzinzi, ukatangaza kutokuelewana katika hiyo ndoa, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, chomoka. Chomoka kwenye hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Achia huyo mwanaume, umempeleka akawe mzinzi, umempeleka akawe mlevi. Kuanzia sasa unamwacha kwa damu ya Yesu, unamwacha huyo mwanaume, unamwacha huyo mwanaume, hakuna kwenda kokote. Kwa damu ya Yesu tunapeleka mafarakano kule ulikompeleka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kazana kuomba pale ulipo, toa hiyo roho isitawale tena maisha yako. Kuanzia leo hauna mamlaka. Ninakutangazia, oh, kwa damu ya Yesu huna mamlaka tena. Wewe pepo mahaba, kwa damu ya mwana kondoo unayekuja kwa sura ya mwanamke, oh, mapenzi ya jinsia moja, pepo la mapenzi ya jinsia moja, kwa damu ya mwana kondoo hauna mamlaka, ewe Lucifer, kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwenye huo mwili. Mwili unakusisimuka, chomoka kwenye huo mwili, chomoka kwenye huo mwili, jiachilie sasa. Iko nguvu itakao kuchomoa hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka kwenye huo mwili, chomoka kwenye huo mwili, hauna mamlaka tena. Chomoka kwenye huo mwili, toka, toka. Pepo linalotawala kichwani, iko nguvu inatembea kichwani kwako, kuna vitu vinatembea kama sisimizi, katika jina la Yesu, chomoka kwenye mwili, chomoka kwenye huo mwili. Toka sasa, toka sasa, toka, umwache akapate kuwa huru. Achia maisha yake, umemfunga kwa muda mrefu, unamwachia sasa. Ile ndoto uliyomletea Mboma, uliyemletea huyo dada, ndoto ya kuwa mtu anazaa, leo tunatangaza hakuna mimba itakayoharibika kwa jina la Yesu Kristo. Tunaifuta katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Tunaifuta hiyo ndoto ya kipepo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika jina la Yesu. Imeandikwa hivyo, hakuna mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kwa damu ya mwana kondoo. Rabo baba basaka, kwa jina lako Yesu, hakuna, hakuna, kwa damu ya Yesu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tunavunja mikataba yako ya kuzimu Ndoa zako feki, ndoa za kipepo, oh, relationship chafu, leo tuna breki kila relationship inayotoka kuzimu ambayo umeunganishwa nayo, leo tunaivunja. Oh, hiyo relationship inavunjwa, relationship ya kutoka kuzimu. Leo kama una mchumba feki, leo tunavunja, leo tunaharibu. Oh, relationship zinaharibiwa za kutoka kuzimu, zinaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Kila relationship uliyopewa, umepewa na kuzimu, tunaenda kuiharibu, tunaenda kuiangamiza, tunaenda kuiteketeza. Leo hakuna kuelewana kwa damu ya mwana kondoo. Oh, hiyo relationship ikafe. Oh, hiyo relationship ikafe. Hiyo relationship ikaharibiwe kwa jina la Yesu. Oh, Yesu tunavunja, Yesu tunaharibu kila mahusiano ambayo mtu wako yupo yaliyo feki ya kutoka kuzimu, yameletwa na majini mahaba. Yesu tunayaharibu. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaharibu mahusiano yote. Yule ambaye ana mahusiano zaidi ya mwanaume mmoja au zaidi ya mwanamke mmoja, leo ndio mwisho. Oh, leo ndio mwisho. Oh, leo ndio mwisho. Oh, leo ndio mwisho. Hakutakuwa na hiyo roho, hiyo roho ya uzinzi ya kutoka kuzimu. Kwa damu ya Yesu tunaivunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Haina mamlaka. Roho ya kiu ya uzinzi, roho ya kiu ya kufanywa kinyume cha maumbile, kwa damu ya mwana kondoo tunavunja hiyo roho, tunaharibu hiyo roho. Hakutakuwa na kuenda kinyume na maumbile. Kwa damu ya mwana kondoo tunavunja hilo roho, tunavunja hiyo roho, tunavunja hiyo roho, roho ya kwenda kinyume na maumbile, roho ya kupenda kinyume na maumbile, roho ya kulala na wanaume zaidi ya mmoja. Kwa damu ya Yesu. Kwa siku moja una kiu ya kulala na wanaume zaidi ya mmoja. Oh, mwanaume mmoja hakutoshi. Katika jina la Yesu tunapiga hiyo roho, tunapiga hiyo roho, tunapiga hiyo roho, roho itokayo kuzimu, roho ya usagaji, kwa damu ya Yesu tunaivunja na kuiharibu. Jina la Yesu. Bwana unasema vita yetu si juu ya damu na nyama, vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Hiyo miayo ni mapepo yanakuachia. Hayo machozi yanayokutoka ni mapepo yanakuachia. Oh, endelea kuomba. Ukiona umekuwa mzito ujue jamaa amekushindilia. Ukiona huwezi kuomba ujue jamaa amekushindilia. Kwa damu ya Yesu akapate kukuachia. Kwa damu ya Yesu akapate kulegea. Kwa damu ya Yesu akapate kulegea. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, katika jina la Yesu, kazana kupiga, kazana kukataa hayo maroho ya ajabu, hayo maroho ya kipepo, hayo maroho ya kuzimu yanayotesa maisha yako, majini mahaba, oh mapepo mahaba na majina yenu yote, kwa damu ya Yesu. Wako watu wana mapepo mahaba zaidi ya mmoja, anaingiliwa pande zote mbili kwa wakati mmoja, kwa damu ya mwana kondoo leo yakamwachie, leo yakakuachie, leo yakakuachie, kwa damu ya Yesu. Yakakuache leo, yakakuachie leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ewe kuzimu, sikia sauti ya Bwana. Unawaachia watoto wa watu, unaachia watu wa watu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia ndoa ulizozishikilia, tapika hizo ndoa, tapika hizo ndoa, tapika hizo ndoa kwa damu ya Yesu. Achia hizo ndoa kwa damu ya mwana kondoo, achia hizo ndoa katika jina la Yesu,
People aren't
katika jina lako Yesu,
with being pansexual. They don't know what it means, and in their brains, either you're gay or you're straight.
katika jina lako Yesu,
My parents didn't,
katika jina lako Yesu,
and it was not something that they wanted.
kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Ukiendelea kuachilia damu ya Yesu, Pepo mahaba lisipate nafasi ya kurudi tena. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunafunga malango yake. Malango yote yaliyozoea kupita tunayafunga kwa damu ya Yesu. Malango yote yaliyozoea kuja tunayafunga kwa damu ya Yesu. Malango yote, haijalishi ni majina ya kurithi, haijalishi ni roho za ukoo, haijalishi ni majina yale ya ukoo uliorithi, ndio maana linakufuata leo, linakuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunaachilia damu yako Yesu, damu yako ya ulinzi, Yesu, damu yako ya thamani, damu yako inenayo mema. Tunajifunika kwa damu ya Yesu, tunafunika maombi yetu. Pepo mahaba halina mamlaka, halitarejesha tena. Tumevunja relationship yake, tumevunja hiyo ndoa ya kipepo, tumelikemea ndani ya wake zetu na waume zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Limeachia, halina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunarejesha upendo wa mwanzo, tunarejesha ile baraka yako, tunarejesha ile neema yako uliotuandikia Bwana, ya kuweza kuolewa, ya kuweza kuoa, ya kuweza kuzaa. Kwa damu ya Yesu halina mamlaka, halitanyonga watoto, halitaua watoto, halitaharibu mimba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hongereni sana kwa ushindi. Amen.
Umenitenga na dhoruba, na dhoruba, Bwana Yesu.
Haleluya. Endelea kuomba we mwenyewe ukiwa mwenyewe nyumbani. Hayo mandoto umeshajua kila kitu. Shalom hapo sana, nashukuru sana Mungu. Kama si kula wako, msalaba wako. Amina Josina. Kama si huruma yako, huruma yako, ningekuwa wapi? Asante mama, naomba uyaweke kwenye YouTube niendelee kuyaomba kila siku. Amina, sawa. Huruma yako. Amina umi. Amen, amen. Enjo wangu. Amen. Ongeza sauti mtumishi, tusherekee ushindi huo. Amina, amina Koni. Amina ja. Oh, amina, amina, amina Jennifer. Amen mtumishi. Amen. Mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi? Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi? Amina blessing. Kama si msalaba wako, msalaba wako, ningekuwa wapi?
Kama si huruma zako,
Kama si huruma zako, huruma zako, ningekuwa wapi?
kama si rehema,
Kama si rehema zako, rehema zako, ningekuwa wapi?
Tumchezee Bwana. 1, 2.
Haleluya! Ni kwa neema na rehema za Bwana hatuangamii mpaka kieleweke. Aliyesema hutazaa utazaa, aliyesema hautaolewa utaolewa. Yuko Mungu mwenye nguvu.
Kama si
Kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi?
umenitende,
Umenitendea, umeniweka juu,
umeniweka, umeniinua,
umeniinua, umeniinua,
umeniweka.
umeniweka. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika kuomba. Na wale ambao wako Marekani, kama unajijua uko Marekani, unaweza kuingia, tunakuaga na ibada za prayer line. Unaweza ukani DM nikakutumia namba yangu tukawasiliana, alafu ukaingia. Hata leo tutakuwa na ibada, nitakuwepo, nitafundisha, nitaomba. Kwa Eastern Time, Eastern Time ya huku niliko mimi ni Eastern Time, inakuwa ni 9 PM, saa 3 usiku, lakini kulingana na state uliopo kunategemea, wengine tuna share masaa sawa. Kwa hiyo jitahidi sana kuendelea kufuatilia. Jamani, usiishie siku moja. Kuna watu wanataka wakiomba leo majini mahaba basi ishi. Endelea kuomba, endelea kufuatilia na mafundisho mengine. Usije kwenye mafundisho tu yale. Siku nyingine nafundishaga mafundisho ya namna mbalimbali, jinsi ya kukaa kiroho, jinsi ya kudumu katika wokovu, jinsi ya kudumu. Haya, wewe uko New York, New York Mboma na mimi huku tuko sawa, masaa yetu yanafanana. Kwa hiyo jitahidi sana kufuatilia vitu vingi vya kiroho, vitakusaidia ndio utakapojua kuomba, ujifunze vitu vingi zaidi. Lakini ukisema utegemee tu leo tuna maombi ya limitation, unafuata tu hayo hayo, hayatakusaidia sana kama ukijifunza kila kitu ambacho tunajifunza nacho. Najitahidi sana kugo deep, kuingia kule ambako niguse kila moja maisha yake, ili uweze ufahamu wako uweze kufunguka. Kwa sababu nisifundishe kitu ambacho unasema hichi sio cha kwangu, lakini nataka niguse maisha ya kila mtu ili kila mtu aone kwamba anapata kitu ambacho kinamuhusu yeye. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kuna watu maisha yao yamebadilika, wana maushuhuda kila siku, mpaka mimi nafurahi. Natumia Apostle Vera hivyo hivyo, Apostle Vera YouTube, sio live Instagram. Hiyo nayokuaga nayo jioni inakuwa prayer line ambayo tunakuwa huku kwa simu za huku Marekani. Kwa simu za huku Marekani kunaingia kwenye conference call kwa simu za huku Marekani. Ndio maana nikasema wale walioko Marekani, Watanzania wanaweza kuingia pia, lakini inakuwa ni saa 10 alfajiri, alafu wanabidi wajiunge bando, nadhani shilingi 5,000, sijui si shilingi 5,000, ambayo inakuwa ni bando la kimataifa. Unanunua USA bando la kimataifa unapata MB, lakini lazima uhakikishe unapata dakika zaidi ya dakika 60, kwa sababu tunakuwa na ibada inakuwa inachukua zaidi ya 1 hour and a half. Kwa hiyo itakusaidia sana, lakini mara nyingi waga na wapo nao watumiaga nani rekodi za ile ibada. Wapo ambao nawatumiaga rekodi za ibada, hata wasipoingia wanakutana na ibada huko. Nitakutumia DM namba, nipate namba yako ya WhatsApp alafu nitakutumia, utaipata. Sawa Mboma Msendo. Mungu akusaidie sana uweze kuvuka. Amina, amina. Ana Tem kwa kubarikiwa. Mungu akubariki, uzidi kubarikiwa zaidi, lakini endelea kukataa. Usipende maisha uliyokuwa nayo, usirizike na maisha uliyokuwa nayo. Pambana.
Maisha yako yalishapangwa na Mungu, ni blessing life, lakini adui ameonea maisha yako. Kwa hiyo pambana uweze kutoka kwenye maisha yako. Na hata wale ambao wako Marekani pia tutakuwa na conference, tuonane uso kwa uso. Tutakuwa na conference ambayo itakuwa ni ya deliverance, ya urejesho, itakayofanyika Houston Texas, Labor Day weekend, tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 9. Nitakuwa kule kwa ajili ya mkutano. Nitatuma tena tangazo, sijalituma mpaka saa hizi kwenye Instagram. Liko wapi? Sasa mbona tangazo lenyewe silioni jamani? Oh, ili hapa. Kwa hiyo tutakuwa kule. Karibuni sana. Victoria uje na New York City. Victoria huko New York na wewe nitafute. Sawa sawa, tuweze kumshinda shetani. Nitafute DM nikupe namba yangu uweze kujoin. Amen, amen. Rose utayapata. Rose umechelewa kuingia utapata.
Goodbye. I love the blue car.
Ndakuja, niombee kwa Mungu, ndakuja. Plani yangu nije mwaka huu, lakini nitakuja. Kwa herini, damu ya Yesu iwafunike na watakia usiku mwema.